Gachagua has called on residents of Matuu and the entire Kamba community to rally behind Wiper Party leader Kalonzo Musyoka in the 2027 general election. Speaking during a political rally in Matuu, Machakos County, Gachagua reassured the community of his solidarity with them, pledging to work alongside them in championing for their rights as part of the opposition. At the same time, Gachagua intensified his attacks on President William Ruto, vowing to ensure he serves only one term as Kenya's head of state.
Mumeamua hamjaamua? Mumeamua hamjaamua? Mimi nimefika hapa jana pale Sekuru kwa huyu mzee kiongozi wenu, na nikakuja na delegation kubwa kutoka mlima, na sisi tumekuja kuongea na nyinyi kwa sababu sisi na nyinyi we are cousins, kweli ama uongo? Lakini tumeenda hasara kubwa kwa sababu hatukuwa tunakaa chini kuongea. Sasa huyu kiongozi wenu na mimi na wengine tumeketi, tumesema sisi ni kitu kimoja. Sisi tunaenda mawindoni sasa, tunaenda kutafuta serikali na tunataka kuomba ruhusa kwenu, mtupatie huyu kiongozi Kalonzo Musyoka, tukatafuta serikali pamoja. Njia ya nyinyi kuheshimika, njia ya nyinyi kuheshimika ni kuungana nyuma ya kiongozi huyu Stephen Kalonzo Musyoka. Huyu Kalonzo Musyoka akisema right inakuwa ni nini? Akisema left inakuwa ni nini? Na mimi nataka niseme ako na chama yake ya Wiper. Hapa Ukambani kila mtu achaguliwe na tikiti ya Wiper.
Ukiona hiyo payslip imedhulumiwa na Ruto, usitupie mwenzako tear gas. Ukimwona Ruto mtupie yeye mwenyewe, ama sivyo.